Kwanza nijibu swala la kwamba tuna taarifa zozote za kiufundi za Mbabane Swallows, yes. Sasa inakuja swali lingine hapo hapo ambalo najiuliza mimi myself, inafaa kuyasema hayo kwenye public, kuwaambia ninyi mbinu za kiufundi ambazo kocha wetu atazikabili kutokana na kuzijua mbinu za wapinzani? Sidhani. Tunazifahamu mbinu za Mbabane, kocha wetu amewasoma Mbabane, amwangalie. Siku hizi mpira unaonekana dunia nzima, kama wao walivyokuwa wanatujua sisi na wao tunawajua sisi. Tunafahamu vile vile hivi sasa kocha wao ni Kina Phiri, ndio kocha wa muda. Tunajua mengi kupitia Mbabane Swallows, tunawafahamu vizuri sana, lakini hatuwezi kusema au mimi siwezi kuja hapa nikamwambia jamani, kocha atatumia mbinu hizi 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 kuwakabili Mbabane Swallows. Swala la pili, tumejipangaje na masuala ya nje ya uwanja tutakapoenda kule Mbabane Swaziland? Acha tumalize mechi ya kwanza hii, alafu tutakapoenda kule tutawaambia namna ambavyo tutakavyokabiliana na hizo changamoto za mambo ya nje ya uwanja. Lakini niwahakikishie tu tuna dakika 180. Hatuna dakika 90, tuna dakika 180 za kufuzu. Lazima tujitahidi tutumie vizuri uwanja wa nyumbani. Wachezaji wetu wanalijua hilo, sisi tunalijua hilo, na wana Simba wanalijua hilo. Lazima tutumie effectively uwanja wa nyumbani kupata matokeo ambayo yataturahisishia kazi katika dakika 90 za Mbabane. Kwa hiyo msio na wasiwasi, sisi tumejipanga na tuna uzoefu wa mikiki mikiki hii ya mbinu za nje ya uwanja. Simba ina uzoefu sana, kwa hiyo wala msio na wasiwasi hata kidogo. Tumejipanga ndani na nje ya uwanja. Kwa huko baadaye tutawaambia vile ambavyo mbinu zitakazotumika, lakini ninaamini mbinu nzuri zaidi ni zile za ndani ya uwanja ambazo zitakazotuwezesha sisi kupata matokeo. Mbinu za nje ya uwanja ni zile mbinu ambazo nchi nyingi za Afrika wanatumia, lakini Simba haiwezi kutumia, kuwacheleweshea basi la kuja kuwapokea airport, ndio mbinu zao. Wakati mwingine kuwafanyia harassment za hapa na pale wachezaji wetu na nini, lakini hizo wachezaji wetu sisi tuna wachezaji wenye uzoefu sana na mashindano haya. Tuna karibu wachezaji 10 wa timu za taifa za mataifa tofauti, na wanakutana na timu za mataifa hayo hayo. Kwa hiyo tuna uzoefu sana, no doubt about that. Tuko vizuri kwenye eneo hilo. Kocha ataamua kikosi kitakachoanza hiyo siku ya Jumatano. Wachezaji wengine wote wako vizuri. Tumetoka kwenye mchezo dhidi ya Lipuli ambao hatukupata matokeo mazuri sana, lakini tuwaambie wana Simba, kocha amefanyia kazi mapungufu ambayo wote tumeyaona. Tumekosa clear goals nyingi. Bila shaka yote Jumatano insha Allah tutapata matokeo mazuri. Tunalowaomba wana Simba waje kwa wingi, waje kuisupport timu yao. Tumerudi kwenye mashindano, wenye mashindano yetu, wenye klabu bingwa yetu. Simba ndio ina rekodi nzuri kwenye klabu bingwa Afrika, ndio timu pekee iliyofika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika Tanzania. Tuna rekodi nzuri zaidi kuliko klabu yoyote Tanzania. Kwa hiyo tunarudi na tunaanza Jumatano. Tunaomba support ya fans wetu waje kwa wingi, waliopo Dar es Salaam, waliopo nje ya mikoa ya Dar es Salaam. Tunaanza hii race. Nafahamu tuna changamoto ya kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kututaka tufanye vizuri, ikiwezekana kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo tunaomba washabiki ambao tunawaamini sana ndio wanaitupa nguvu waje watusupport siku ya Jumatano. Matarajio ya benchi la ufundi ni kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Walimu wametuhakikishia kwamba watafanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye mchezo uliokwisha na hatimaye tupate ushindi. Niwaambie tu, Mbabane sio timu dhaifu. Mbabane ina uzoefu wa kucheza mashindano haya, imeshawatoa Azam, lakini mwaka huu imecheza kwenye group stage. Zesco ya Zambia kwenye mchezo dhidi ya Mbabane kule Zambia msimu huu, Zesco alichomoa goli dakika ya mwisho kabisa, dakika za mwisho mwisho. Uone ugumu wa kucheza na timu ambayo unaenda kukabiliana nayo. Lakini na sisi tumejipanga kuhakikisha tunawapa furaha wana Simba na Watanzania wote kwa ujumla. Tunahitaji support, tunahitaji dua, tunahitaji sala ili tuweze kufanikisha lengo la klabu yetu kufanya vizuri katika mashindano haya. Asanteni sana, na kama kuna maswali na yaje.